Zote viongozi, kuna vikundi vingine vinakuja, sipigi debe. Hata mavazi yetu tuliyovaa tunaashiria kwamba sisi ni yechu yechu. Usimuone mwili mdogo wewe, mpiga ngoma ana mambo makubwa, anasafiri nalo hilo bwana. Hii inaitwa Bandika Bandua. Lakini tutambue kwamba katika tamasha letu la awamu ya tatu tunasema tunaenzi na kudumisha utamaduni wetu kwa kuwaridhisha watoto wadogo. Ngoma inayofuata hii imeweza kutekeleza kauli mbiu yetu hii, na mtaona mtoto mdogo naye anashuhudia kujiunga katika ngoma ya Iseselo. Hawa jamani, miamba kweli kweli. Tunaenzi na kudumisha utamaduni wetu. Ni tamasha la awamu ya tatu ndani ya kitongoji, tunasema Ling'oma. Ukisema Kituvi nayo hujakosea, lakini nayo hali ya hewa inazidi kuchemka. Mgeni rasmi tunamsindikiza goma la mwisho mwisho ili tuhakikishe jambo hili linaenda ndani ya muda. Tunashukuru sana, tunatambua uwepo wa meza yako pamoja na watu wote, viongozi wa siasa wa Chama cha Mapinduzi wilaya, lakini tunatambua uwepo wa machifu wote ambao ndio mmeungana katika tamasha hili la awamu ya tatu. Tunatambua viongozi wa serikali ambao mmeweza kutoka Rungwe na Busokelo kwa jumla, lakini tunatambua uwepo wa mafumu mliopo mkono wangu wa kushoto na hapa tano sana wazee wangu mliokaa huko, Mungu awabariki sana. Lakini natambua uwepo wa viongozi wa serikali za mitaa, natambua uwepo wenu, lakini natambua uwepo wa waheshimiwa madiwani waliopo ndani ya viwanja hivi, Mungu awabariki sana. Lakini natambua uwepo wa wananchi wote ndani ya wilaya ya Rungwe, Busokelo na Rungwe kwa ujumla, Mungu awabariki sana. Ni tamasha la awamu ya tatu lijulikanalo kama Kikulukulu Palano. Tanzania ya kijani, tunza mazingira, tumia nishati safi, ni mojawapo ya utamaduni, mila na desturi za Mtanzania. Bwana, kazi iendelee. Na mimi sio mwingi sana wa kuzungumza. Mwisho mwisho pale tunamwaga mgeni rasmi pamoja na chifu mkuu, na mimi narudisha maiki yangu chini tushuhudie nini kinafanyika. Usipokuwa na kiuno aucheze bwana. Let's go.
Kikubwa